Kuna kitu fulani cha ajabu sana kuhusu dhana ya maadili Tanzania. Sijui tuna tafsiri gani ya maadili. Yaani Tanzania tupo obsessed na bahasha ya maadili kuliko maadili yenyewe yanayopaswa kuwa ndani ya hiyo bahasha. Yaani unaweza kuuawa Tanzania kwa kuchafua bahasha ya maadili, alafu ukapongezwa na kupewa zawadi kede kede kwa kutokuwa na maadili. Yaani it's all about outward appearance, kwamba ni kwamba yani tupo obsessed na ninaonekanaje kuliko ya kuyaishi maadili. Yaani tafsiri yetu ya morality ni ya ajabu kuliko kawaida. Yaani kwa mfano kiongozi anaweza akafanya ushenzi wote ambao ni immoral kwa tafsiri yoyote ile, sawa? Immoral kuliko kawaida, kuanzia kuabuse madaraka, kusigina social contract, kukanyaga kanyaga katiba, kuvunja nyang'anya haki za watu, mpaka kunyang'anya watu uhai wao kwa maelfu, lakini bado ukakuta kwamba watu wanakuwa obsessed ajabu na lugha inayotumiwa na wale wanaoumizwa na immorality ya huyu kiongozi kuliko immorality ya huyu kiongozi. Yaani kiongozi anaweza akafanya mambo ya kipumbavu kuliko kawaida. Kwa mfano, kiongozi anaweza akatumia pesa za umma, hichi kitu nakiongea kila siku. Anaweza akatumia mabilioni ya pesa za umma kufanya miradi ya kishenzi, magari ya kifahari, maisha ya luxury kuliko kawaida, alafu wakati huo huo akamtoboa mwananchi macho ambaye eti amemtukana kwa kutumia vibaya pesa za umma. Yaani unaweza kuta media iko busy na wananchi wanatumia lugha gani, sijui mnawaadresi viongozi vipi, hamwaheshimu viongozi, bla bla bla, lakini yale yanayosababisha viongozi hao wasiheshimike hayagusi hata tone. Sijui ni tafsiri gani ya maadili. Ni maadili ya show off. Yaani ni taifa ambalo limeamua kuwa immoral, lakini linataka kujipresent kama taifa moral. Hii ni changamoto ya hali ya juu. Sijui tunaishije na hii internal dissonance, kwa sababu lazima uwe na cognitive dissonance kwamba unajua kabisa deep down wewe ni immoral, lakini unataka katika muonekano wako wa nje uonekane kwamba ni moral. Yale yale ya Samia na sifa za utukufu wa mama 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 mama. Matendo yake yanampresent kama the most immoral person in the living world, lakini wakati huo huo anataka awe presented kama kiumbe morally, kama kiumbe moral kuliko chochote kile kilichowahi kutokea duniani. Sijajua ni namna gani tunaishi na huu mgogoro wa nafsi kwa sababu lazima kuwe na mgogoro mkubwa sana wa nafsi. Katika akili ya kawaida, kwa mfano, utu wa kiongozi una exist kwenye matendo yake. Yaani vile kiongozi anavyojipresent kwa watu, kuanzia matendo, maneno na kila anachokifanya, ndivyo jipambanua kama mtu mwenye utu. Ikifikia hatua kiongozi anaamua kukanyaga wananchi kwa makusudi na kuwaumiza kwa hali ya ajabu kabisa, huyu mtu utu wake una cease kuexist. Ikitokea wananchi wamesimama na kupiga kelele na kulia, kugugumia maumivu, hata kwa kutoa lugha ya matusi, hawatoi lugha ya matusi kwa sababu ni immoral. Wanatoa lugha ya matusi kama expression ya maumivu ya huyu kiongozi ambaye amewakanyaga. So katika akili ya kawaida ilipaswa attention yote iende kwa yule ambaye amemkanyaga huyu mtu analia, kwa sababu huyu mtu hawezi kulia kama hajakanyagwa. Lakini unakuta Tunamwacha huyu ambaye amemkanyaga huyu raia, tunaanza kudeal na kilio cha huyu raia. Tunaambia huyu raia lia vizuri, usimuondolee kiongozi utu, lia vizuri katika namna ambayo hautaumiza hisia za huyu mheshimiwa kiongozi. Lia vizuri katika namna ambayo utaonyesha heshima. Lia kistaarabu. Yaani mama mtoto wake amebakwa kikatili na kupoteza maisha, amekaa chini analia anagaragara kwa uchungu mkubwa, huku hili libosi lililobaka mtoto wake mpaka kumua bado lipo lina roam around na kuendelea kubaka wengine. Alafu hatudili na huyu mbakaji, ila tupo bize na kilio cha mama. Tunamwambia mama, lia kistaarabu, lia taratibu. Hii tafsiri ya ajabu sana ya morality. How comes unaumizwa na kilio cha huyu mtu ambaye amefanyia ukatili, lakini hauguswi na ukatili wa huyu jamaa? Inawezekanaje? Kutwa kucha vyombo vya habari, heshimuni viongozi, heshimuni viongozi, sifieni viongozi, bla viongozi. Lakini matendo ya kishenzi yanayofanywa na hawa viongozi kiasi cha kulazimisha watu wasione, kiasi cha kulazimisha watu wabehave namna wanavyobehave, hatuna time nayo kabisa. Wanaendelea kufanya mambo ya kipumbavu, kutumia pesa ya umma kwa ujinga ujinga wa hali ya juu, kuziba watu midomo, kuwazuia watu hata ile haki yao ya kulia na kulalamika. Yet we are not even concerned about that. Obsession yetu, oh, package ya morality. Mzungu, ongea na kiongozi katika namna ambayo hatakasirika. Ongea na kiongozi katika namna ambayo haumuondolee utu wake. Msitukane viongozi. Wakati huyo kiongozi unayepaswa wewe kumheshimu, unaopaswa kumuhusudu, unaopaswa kumnyenyekea, ameona, ameamua kabisa watoto wako wakae chini bila dawati, wasiwe na kitabu, wakose hata choo cha kujisaidia, ili yeye atumie mamilioni ya pesa ya umma kununua gari ya kutembelea. We are not concerned about that. Tuko bize na kilio cha huyu ambaye anagugumia maumivu. Fikiria kama ule ushenzi uliofanywa na Samia kuanzia Oktoba 29. Ukatili wa ajabu wa hali ya juu. Rais anatoa oda watu wapigwe risasi za vichwa kwa maelfu, sio wawili watatu, kwa maelfu. Anaenda kwa mfano kwenye banda la kuonyeshea mpira. Askari wake wanaenda kwenye banda la kuonyeshea mpira, wanaambia vijana zaidi ya 30 tokeni nje, laleni chini. Wanapiga risasi za kichwa mmoja mmoja, wote wanakufa. Wanaona maiti zote ziko pale kwenye banda la mpira. Alafu eti watu wakilia kuhusu ushenzi, media zinasimama na kusema maadili, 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 heshimuni viongozi, heshimuni viongozi, msitukane msitoze utu. Ha! Utu upi? Hawa watu wana utu upi? I say hapana bana. Lazima tujiangalie bwana. Lazima tuiangalie upya tafsiri yetu ya maadili. Unless tunataka kufanya showbiz, kujionyesha kwamba ni watu wenye maadili. Maadili sio kujionyesha. Maadili sio kuimba sifa na utukufu wakati wote. Maadili sio kufunga mikono. No. No. Ikishatokea mtu mmoja anazuia haki za mtu mwingine, haki za kuishi, natural right, freedom, justice and pursuit of happiness, huyo mtu ana cease kuwa na utu. Utu wake unakoma. Huyu ni mnyama, ni shetani, ni pepo, na anapaswa kuwa addressed as such. Ndio uhalisia wa maisha. Kama mtu hana utu, huwezi kusema ana utu. Unautuza utu upi wakati hana huo utu? Si unaelewa? Mara nyingi kilio cha uchungu na lugha inaonekana kali ya matusi ni expression ya maumivu makali wanaopitia watu wanaoumizwa. Hawa watu hawana luxury ya kufikiria ni lugha gani watumie. Mtoto wako amekufa. Emfikirie yule mama ambaye kijana wake amepigwa risasi, amekufa, yuko amekaa naye pale chini, damu zimetapakaa kila mahali, anachukua damu yule kijana analamba. Huyu mama unamwambia nini kuhusu masuala ya maadili? Unampangiaje nini? Unampangiaje aliye vipi kuexpress uchungu alionao? Unatoa wapi kwanza huo ujasiri wa kusema kwamba mama usilie kwa sauti sana, usitoe matusi? Unatoa wapi ujasiri? Ni yale yale ya kwenye Biblia, Bartimayo ni kipofu, analia Yesu, Yesu, nione, nisaidie, nisaidie niweze kuona. Watu wanamwambia acha kupiga kelele. Anaachaje kupiga kelele wakati ni kipofu? Anataka kuona. Concept ya maadili Tanzania ina changamoto kubwa sana. There is something grotesque in the way we think about maadili.
No, hiyo sio tafsiri ya morality. Hapana, ni utapeli wa maadili. Hayo sio maadili hata kidogo.